Kakaa pembeni. Ananiambia we uondoki, na nikitaka we hautaondoka kabisa. Nikamwambia sitaondoka kabisa, unamaanisha nini? Nimechoka, kama kuni ushani vibaya vibaya, mimi nataka niondoke.
Yeah.
We niambie kama ni mali nikupe mali, kama ni nini nikupe nini. Akaniambia huna hela ya kunipa. Akaniambia mimi huna kitu chochote wewe cha kunipa zaidi ya mwili wako.
Yaani hakuna pesa ya thamani.
Sina hela ya kumpa kwa sababu kama utajiri yule hana utajiri ambao kaukosa. Yaani useme eti ataniambia sijui nipe sijui kitu gani, sijui nipe gari, sijui nipe kiwanja, hakuna alichokosa.
Ana kila kitu.
Ana kila kitu. Akaniambia zunguka, akaja akakaa pale, akainama, akaniambia nisome kwenye pale kama alikoninyoa mimi, akaniambia nimsome. Nilivyomsoma pale kaandikwa namba 67. Kaandikwa namba 6 chini 7. Akaniambia unajua maana yake nini? Nikamwambia sijui. Akaniambia tatizo wewe ni muumini na ulienda ukiwa hujui unachokitaka. Akaniambia mimi huna cha kunipa. Lakini huu mwili wako ndio kitu ambacho unaweza ukanipa mie kama asante.
Vingine vyote anavyo.
Nikamwambia
Kasoro vingine vyote anavyo, kasoro hivyo tu.
Ehe, umeona? Nikamwambia naumia, sio swala siwezi kuendelea. Akaniambia hata uumii, so muda utakuwa sawa. Nikamwambia kule watu wanaanza safari wanarudi. Akaniambia kwani kuna shida? Wewe unachotaka ni wakuelewe, basi utaeleweka. Akaniambia na kingine nataka huyo mwanaume wako uliokuja naye na rafiki yako waondoke, unabaki hapa peke yako. Si unawaza kuhusiana na huyo mtoto wako hospitalini huko atamwangalia nani? Huyo rafiki yako anaondoka na huyo bwana wako anaondoka, wewe wabaki. Nikamwambia haiwezekani, mimi nataka niondoke. Akaniambia ngoja kwanza. Nikakaa kimya pale, akachukua simu akapiga, akampigia mtu, akawa amekuja pale, amekuja na kibakuli kina mafuta. Akaniambia geuka. Nikamwambia unataka tena? Akaniambia kama unataka tena sasa hivi mimi siwezi. Naumia, sehemu yangu mimi inaniuma. Akaniambia utajisikia vizuri. Akachukua yale mafuta akaanza kunipaka kwenye ile sehemu. Hasa yale mafuta yanatia kama ubaridi, kama kuna mafuta fulani hivi ya nywele yanaitwa sijui ni organic yale, sijui ni organic yale mafuta, hata kama ngozi ilikuwa inakuwasha vipi, hata kama uko unasikia muwasho vipi, ukipaka kwenye ngozi unasikia kama sijui hali gani hivi, yani kama baridi inaingia. Na ndio nilivyosikia ile hali. Nikamwambia sikiliza, nikwambie kitu, wewe kama unanifanya hilo tukio nifanye, baadaye ukimaliza mimi niondoke na wenzangu, kwa sababu kule nitakuja kugundulika sipo. Akaniambia hakuna kitakachotokea, niamini mimi. Tumekaa kidogo, kanyanyuka kaondoka. Alivyoondoka mimi nikawa naongea na mdogo wangu kwenye simu, kwenye WhatsApp, mshaanza safari. Akasema asubuhi ndo tunafanywa dawa kwa ajili ya kurudi na maiti yetu. Nikamwambia mnafanywa saa ngapi? Akasema jioni, alasiri ile saa 9 ndo tutafanywa. Sasa kumbuka mambo alotokea kule hatujahadisiwa kinagaubaga. Tunahadisiwa tu kwamba yani wewe tukija huko mtasikia. Unajua vile?
Yani ile juu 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 juu.
Ehe, juu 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 juu, umeona eh? Shamfahamu eh? Basi anasema sisi tunafanywa dua ya saa 9, safari itaanza. Na mimi naongea naye muda ulikuwa kama saa 7. Basi nikakata simu, nipo na mimi nataka sasa nimwambie Aziza sasa na yule na mimi niwatumie message kwamba nyie mtatangulia, mimi nitabaki hapa. Aziza utangulia kwa ajili ya kwenda kumuona mtoto, wewe utatangulia kwa ajili ya kwenda kumzika nani? Kumzika mjomba wake huko. Ushaona? Tukaendelea kukaa, nikaendelea kukaa. Sasa nilipokuwa naendelea kukaa ndani nafanya mazoezi ya kuchuchumaa. Je, sehemu iko pahala pake au ndo ishaharibiwa?
Nafanya kwa maana gani yani unachuchumaa?
Nafanya Yaani mazoezi ya kuchuchumaa niangalie aje isiwe ikawa inapita. Sio, ushanielewa?
Kwa ukichuchumaa maana yake kuna namna ambavyo haja inaweza ikapita.
Sasa najua nishaharibiwa, tena najaribu kujiuliza.
Okay.
Na ile dhauti kwamba watu wanavyosema bwana ukifanya kitu fulani utakuwa upo hivi. Hii haja itakuwa haizuiliki sana. Mimi naanza kuchuchumaa na jaribu kupushi mzigo ndio hii utapenya. Tunajifanyia majaribu sasa.
Kupitia story ambazo unasikia sikia.
Nimezisikia sasa swala nishanitokea. Kila ningefanya vile naona hamna kitu. Kila ningefanya vile hamna kitu. Basi na napakanda kanda tena hivyo.
Nimekaa kama dakika 40 mbele napigiwa simu
Mhm.
na mdogo wangu akanambia, dada, mambo so mambo, hapa imepiga radi, mganga kapigwa radi kapasuka kati kati, mautumbo yamemwagika nje.
Yu-
Yule mganga wa mafia sasa,
I say.
yule mtaalamu, yule shehe tumwite, wanakwambia kule kulikuwa pananyesha mvua walivyoenda, imepiga radi, unaambiwa imechana nyumba kati kati, radi imemtanganyisha
Mhm. Mm. I say.
hapo walipo ndo wanakusanya kusanya mwili wake, ndugu zake pale wamekuja wafanya utaratibu wa kufanyaje, wajua wanamzika watu wapo kwenye sintofahamu, unaambiwa na wengine pale wamezimia ule mshtuko, au mashangazi zangu wengine wengine wa,
Mm. Yaani mwili umetawanywa kiasi ambacho watu wanakusanya kusanya.
Radi na mimi kuona swala la radi niliona mara moja, na nililiona kule kule Musoma, nililiona mara moja tu mtu kupigwa na radi, niliona mara moja kwenye maisha yangu.
Mm.
Isikie hivyo Golden, isikie radi ikikutimbanga vizuri na kutimbanga kweli kweli, na hiyo ndo ile radi ya kawaida ya hali ya jiografia.
Mm.
Sasa kuna radi zinatumwa
I say. Za kichawi.
za kitaa, unapigwa radi kama umepigwa na nini na bomu linakuvoroga voroga, ueleweki.
Mm. Utamaniki.
Yaani utamaniki, na ndo kilichotokea kilivyotokea pale nilivyopigiwa ile simu. Mimi sijakata simu, anakuja Aziza na meseji kaishika juu juu kwenye kile chumba.
Mhm.
Yaani Aziza kashika simu yake kaleta meseji, kaleta picha, kwa sababu alipigiwa picha ambapo mtu kagawanyika mautumbo.
Mhm. Mhm.
Kaja juu juu kaniambia, ona Zahara, ona ona, nakwambia ona. Hey, mambo yamekuwa hivyo vipi? Hivi hamna mtu mwingine alivyoumia? Hebu jamani mtafuteni bwana wangu tena, bwana wake si kwenye safari yupo.
Dereva.
Jamani mtafuteni bwana wangu. Eh, si mimi naweza nikamwambia Aziza, kaa chini, tulia, pumua.
Eh.
Pumua mtoto wa kike hema.
Mm.
Nikampigia mdogo wangu simu nikamwambia yuko wapi? Fulani yuko wapi ambaye ndio bwana wake na nani? Na Aziza akaniambia kwanza alikuwa yuko mbali, yani ile alivyotuleta anakaa mbali ashiriki chochote.
Na
Na sikumbuka hapendi waganga toka alivyotiwa gunzi la kwenye sehemu ya haja kubwa.
mm. Eh, amekuwa akiwachukia.
Hapendi kweli mambo hayo.
Anaona kama michezo ya gumzi itaendelea.
Hapendi mwenyewe, anamwambia kidude chake hapendi kabisa masuala nacho. Kwa hiyo hata sisi kumbuka alivyotupeleka kwa ule mzee, ni mtu ajikalia pembeni, hataki kabisa shurba.
Mm.
Kwa hiyo radi ilivyopiga yeye, yani yuko pembeni, alijampata jambo.
Mm. Mhm.
Shamfahamu eh?
Mm.
Nikamwambia si umeona huyu hapo, unaambiwa alikuwa kabisa mbali.
Mm.
Umeona, mpigie simu, hapo mpigia simu WhatsApp, akaambia bwana bwana, mimi ndio maana kwa waganga sije, hebu waambieni ndugu zenu tuondoke. Hii ni radi ya kichawi.
Mm. Mhm.
Kama hataki kuondoka mimi nitaondoka peke yangu. Bwana analalamika. Na kama nilivyokuambia ni mwanaume hapendi mambo ya kwa waganga.
Mm.
Yaani anajua tu mambo ya kwa waganga unaweza ukadhurika muda wowote, na japokuwa kweli anachokifikiria kweli chaweza katokea muda
Wote.
wowote, hajakosea, yuko timamu kweli kweli.
Mm.
Basi tena
Mm.
akakata simu. Alipokata simu Aziza akaongea naye, nikamwambia nenda kaongea na bwana wako chumbani.
Mm.
Ameenda kuongea na bwana wake chumbani, ile imefika saa 8 saa 9 ile mtu kaja akaniambia hapo hawasafiri. Kwa sababu kwanza tofauti na kuwa ni mtaalamu wa baba yako, pia ni rafiki yake.
Mm. Mm.
Atakaa paka msiba uishe. Huo muda atakaokaa paka msiba uishe, na mimi ndo nitakuwa na wewe.
Mm. Swala la radi yeye analifahamu ama yeye ndo amelitengeneza ama
Radi ndo kaipeleka, akapeleka radi, yule ndo kapeleka radi. Ule muda alioniambia uniamini nakuja, ndo kaenda kumfumua mtu.